La kwamba huu ni msimamo wa wachache. Ni kweli tumesikia wenzetu wa Chadema wamesema na wana sababu zao, na bahati nzuri au mbaya hatujakaa pamoja na Chadema na kukubaliana kwamba tukayafanya haya. Huu ni msimamo wetu uliofikiwa na chama chetu tarehe 13 mwezi wa 11 tulipokuwa na kikao cha kamati kuu. Na katika hicho kikao cha kamati kuu, pamoja na kuamua hili, lakini tuliamua vile vile kufungua kesi mahakamani ya kikatiba ya kutaka haya mambo, na kesho ndio nafikiri kuna objection ililetwa na serikali, ndio itakuwa na inatolewa maamuzi Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa sisi tumeona ziko sababu za msingi ambazo tumezieleza hapa za kukataa kwenda kwenye hicho kikao. Wenzetu hawajafika hapo. Lakini waambieni, na hapa nimerejea, mwenyekiti wa baraza anatoka chama kinachoitwa ADA TADEA. Yeye amesema Tanzania ni nchi ya kupigiwa mfano kwenye demokrasia. Lakini nyinyi mnafahamu kuna makesi kibao, kuna sheria hizo zilizopo kabisa za hiyo sheria namba 5 ya vyama vya siasa haitekelezwi, inakanyagwa tu. Mnafahamu kuna watu wamepotea kwenye vyama vya siasa, na mwingine ni mwandishi wa habari mwenzenu ndugu Azory Gwanda, potea tu kama mbuzi, sio? Sasa mtu chama ambacho kina msimamo kama huo, hata viwe 1000 inakutisha nini? Hata viwe 1000. Unajua inawezekana hapa kuna vyama vingine ambavyo vimetengenezwa tengenezwa. Tuna nikiangalia mienendo ya vyombo vya ulinzi na usalama na hiyo ofisi ya msajili, inawezekana kabisa kuna vyama vinatengenezwa tengenezwa. Sijafanya utafiti, lakini nikiangalia mwenendo na matamko yanavyotoka toka, ninaona kuna vyama vinatengenezwa tengenezwa, watu wanapandikizwa pandikizwa, vinaitwa vyama vya upinzani vya siasa, lakini kwa kweli ni vyama vya msajili au ni vyama vya watu fulani huko kwenye serikali. Sasa hilo ndilo linalotufanya sisi, hata tungekuwa sisi wenyewe NCCR Mageuzi, bado tungesimamia msimamo huu, kwa sababu sababu zetu tunaziona ni za msingi, na ndio maana tumeenda hata mahakamani. Sasa ni kitu gani ambacho tungetarajia kwamba rais aseme? Sisi tunatamani sana aende kwenye huo mkutano aseme sasa amefuta agizo lake haramu la kuharamisha mikutano, shughuli halali za vyama vya siasa, kwamba tufanye kazi zetu kulingana na sheria inavyotaka na hatutaingiliwa na mtu yoyote. Kama alivyobatilisha hiyo sheria, basi aiuhishe. Hilo ndio jambo kubwa kuliko yote ambalo sisi tutamshukuru sana rais akifanya huo wajibu ambao anapashwa ufanye. Labda ukitaka jingine ni kwamba aseme ni lini atakutana na sisi, kwa sababu yeye ni rais, yeye ni rais wetu, na kwa sababu ni rais wetu yaani asikereke sisi kusema kwamba tunataka kukutana na wewe rais, kwa sababu wewe ni rais wetu. Sisi tuende wapi? Ye Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ni rais wa Tanzania, na sisi ni Watanzania. Sisi sio second class, sisi sio machotara, sisi ni Watanzania kama walivyo Watanzania walioko ndani ya chama cha CCM. Tunataka haki yetu ya kukaa kwenye hii nchi na kuishi kulingana na utashi ambao ndio kitu kinatutofautisha sisi. Yaani sisi tunafahamu baya na zuri, tofauti na wanyama, na tunaweza tukasema hili ni baya, Hili ni nzuri. Sisi tunataka tukutane naye tumweleze mabaya ambayo tunafanyiwa ili ayapatie solution.